Mtayaweza kweli hayo? Lakini mbona yule mama hana masharti sana? Yeye anafanya tu, unakaa unasubiria jibu kitu kijipi huko.
Utaweza Santa, vinginevyo huyo Lorenzo ataishia kukuchezea, hakuna chochote atakachokusaidia. Yaani wewe kama unataka kuchuna, chuna kweli, tujue kwamba we mchunaji unachuna.
Mama, nakukumbusha tu. Unajua naona kama unajibilikisha vile. Na maamuzi yako unafanya mwenyewe, si ndio?
Maamuzi gani? Maamuzi gani unafanya kuhusu saluni?
Si kama hayo kukutana na watu. Umenishirikisha? Uliniita?
Sawa, mimi nimekubali. Sitokwenda hiyo sehemu. Na biashara yako utafute mtu wa kufanya ili ulizike wewe.
Nani? Nani?
Nini?
Usitaki kunifanya mimi mjinga. Sawa?
Kwa hiyo kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, hebu tusahau yale yote ambayo yametokea hospitali. Please.
I know you are upset, okay? Lakini ifike pahala lazima ukweli nao uzungumzwe. Yule ni mama yako. Yule mwanamke amekulea wewe kwa shida. Amejinyima akakusomesha.
Wewe sema usemavyo, ongea utakavyoongea, lakini huyu ndio mama yako na ni lazima utamuita mama.
Mzee.
Eh.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Unyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Kina nani hao Desire? Na wanataka nini? Unajua umeongea maneno mazito sana.
Wameona maumivu ninayoyapata ya kutokuwa na familia yangu haitoshi, wakaona waongeze mwiba mwingine wa kutaka kunichafua ili nipotee kabisa. Naumia Tilda, naumia sana.
Unajua tokea mwanzo na kusikiliza naona mapicha picha tu, lakini sielewi ni kipi hasa unachokizungumzia hapa. Naomba unieleze kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili angalau na mimi basi nijue ninakusaidiaje.
Tilda, wewe ni mtu ambaye unanifahamu vizuri sana na unaifahamu vizuri, unajua vizuri story ya maisha yangu na unajua ni jinsi gani nimekuwa nikitaka kujua kuhusu familia yangu, kuhusu kila kitu kinachohusu familia yangu mpaka pale ilipofikia umauti.
Ndiyo unafahamu.
Na nadhani unamkumbuka Rahim. Unajua kuhusu story yangu mimi na Rahim na jinsi gani alivyonisaidia, right?
Ndiyo najua. Yaani mami, huwezi amini, kila siku namwombea yule kaka. Alikusaidia sana unajua.
Msaada wake umekuwa hauna thamani tena na umekuwa ni kama fimbo ya hili jambo. Ameshanifuata. Kuna siku nilikuwa niko na mwanaume mwingine akanidhalilisha mbele ya huyo mwanaume.
Eh?
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante sana. Naitwa Barbara Hassan.
Nimetokea kampuni ya GNT. Nimekuja kuletea mzigo wako kama nilivyoagizwa.
Mzigo?
No.
Kutoka kwa nani?
Tafadhali pokea mzigo huu kwanza. Maelezo yote ya mzigo huu yapo humu ndani.
Chima, unajua ni jinsi gani naumizwa nikikuona unalia. Naomba utulie malkia wangu. Haya mambo yasikupe shida kabisa kabisa. Lorenzo ni mpumbavu tu. Naomba unielewe Chima. Niliposimama sasa siwezi kuyumba tena. Kama ukweli wake nimeshampa, na tayari ameshajua kuwa wewe ndio mwanamke ninayekupenda, na hawezi tena kupingana na hili. Wewe ni chaguo langu Chima, ondoa hofu.
Hivi unajua kama kila siku naambulia matusi kutoka kwa mwanao, na sidhani kama hii inaweza kubadilika. Ni kwa sababu mwanao hanipendi na hatamani kuniona humu ndani.
Hapa ni nyumbani kwangu Chima, na sio kwake. Atake asitake atakubaliana na uamuzi wangu. La kama hataki aondoke, aende akatafute kwake. Mimi sioni sababu ya wewe kulia wakati mimi mhusika mkuu ninakupenda na ninakuhitaji. Unaelewa?
Sitaki mimi kuwa chanzo cha yeye na mwanao kugombana mpaka kufikia kuishi mbalimbali. Mimi nimekuja kuleta amani na upendo na sio kuwa sababu ya nyinyi kugombana.
Wala sio hivyo. Mimi sitaki kukuona ukilalamika na kujiona mkosaji, na nataka nikuhakikishie nakupenda, na hivi karibuni nitahalalisha mahusiano yetu yawe halali. Nahitaji ujisikie kuwa wewe ni mama mwenye nyumba. Nataka utambe humu ndani. Sawa sawa Chima, utambe kuwa wewe ni mama mwenye nyumba.
Labda ukinioa nikawa mke wako halali inaweza kusaidia. Hata yeye anaweza kunipenda na kuniheshimu.
Hata mimi naona hivyo.
Mama, uko sawa?
Yes, niko sawa.
Hebu achana nao watu. Hebu naomba usijiingize kabisa kwenye ugomvi wao. Hao wanajuana, unajua. Watakuumiza kichwa bure hapa.
Sawa, wao wanajuana, lakini wanachokifanya sio sawa kabisa. Wanafanya upuzi mbele ya mchumba wangu. Mambo gani ya mambo ya kitoto kabisa sio kuwa na maana.
Kuna muda unatakiwa kuwa na mipaka bro. Sio kila jambo la kusuluhisha. Mambo mengine acha vita iamue. Wapambane, atakayepatikana mshindi basi atakaa chini. Hebu kaa chini bwana. Wacha wagombane wenyewe. Kila siku kama watoto wadogo, utaamulia mpaka lini?
Okay, fine.
Unajua kitu ambacho ukifahamu unahisi ni kwamba wanagombana kwa sababu ya Nancy yeye kuja kuishi hapa. Lakini ukweli ni kwamba pale kila mtu anapigania maslahi yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ugomvi wao wote ni maslahi, si ndio?
Sahau kuhusu nilichokwambia. Ila jua kwamba wataelewana na watasikilizana. Utaona wakicheka na kufurahi kwa pamoja. Hebu hiyo isikupe shida, si tubaki kwa waangaliaji. Lakini ukweli ni kwamba hawa kila mtu anaangalia maslahi yake.
Kwa hiyo unakubali kwamba ugomvi wao huu ni kwa ajili ya maslahi tu?
Mama, mama. Mama.
Shenzi mbwa huyu.
Wewe mshenzi wewe. Eh? Wala kiti mama wewe. Nitakuumiza ujue.
Bwana inasemaje na bila wewe kuja. Umenielewa? Bila wewe kuwahi, mamako leo ungekuta nimemchakaza. Una bahati sana.
Kivu, utapata laana mdogo wangu.
Yaani utapata laana ukose mtu wa kuokota duniani mpaka ahera, mshenzi wewe.
Uko hela, nani ana shida napo? Nani mwenye shida napo? Unanitajia sehemu ambapo hata paeleweki. Hata picha mtu hana picha yake. Wewe nisikize nikwambie, mimi siogopi.
Hivi mama.
Alafu hizo lazi mwenyewe hata sizifagilii. Kuna watu wana lazi za wazazi wao na bado wanakula bata, sembuse mimi.
Kaa kimya mshenzi wewe, nitakuharibu sasa hivi.
Unaninyamazisha hiyo kama nini?
Mama vipi? Umeumia?
Hata sijaumia.
Subiri mshenzi wewe.
Unanitishia nini?
Mwache, mwache. Huyu sitaki kumuona hata kivuli chake huyu.
Unanitishia nini? Bwana wewe! Unanitishia nini?
Pumbavu wewe. Aondoke.
Wewe nakuonyesha mshenzi. Kumbe una laana kabisa wewe jibu. Yaani kabisa umekosa kupiga nao kwa nje.
Na nakwambiaje, nisikize kwa makini.
Eh?
Huyu mama yako akiingia kwenye 18 zangu namfurahisha. Yaani tunafurahishana. Umenielewa vizuri eh?
Mama.
Umenielewa? Nimeamua, maana umndani mshaanza kunionea. Yaani nawachakazeni. Nakwambia na hii nyumba hii nakuja kuichoma moto. Yaani mfie humu mbaki mishikaki.
Jaribu uone mpumbavu wewe.
Yaani sasa tutaona.
Utaozea jela mshenzi wewe.
Haya tutaona sasa. Maana mmezoea sana kunionea, nakwambia hivi mtabaki mishikaki humu. Labda sio mimi.
Mama.
Karma, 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 karma.
Samahani dada, nilisahau. Naomba usaini hapa kuthibitisha umepokea mzigo.
Hapa eh?
Ulikuwa kusaini nini pale? Na yule binti ni nani?
Yule binti amekuja hapa akasema hiyo ni mizigo ya Misa. Kwa hiyo akaniomba nisaini kwenye.
Nawaza rafiki yangu, nawaza sana. Hata usingizi sipati. Nafikiria tutumie mbinu gani ili tusije tukashindwa kama tulivyoshindwa uchaguzi uliopita.
Ndio maana nimekuja rafiki yangu. Muda wa mipango ndo sasa. Safari hii sitaki kuzubaa tena.
Sasa labda kuna jipya gani labda?
Nimekuja kukupa taarifa kama bado hujazipata. Madam Veronica amewanunua wale wazee wote wa pale kijiji cha Kasimu.
Unasemaje? Ina maana Sinde kashindwa kufanyia kazi swala langu? Hadi Veronica kuniwahi mimi?
Nikwambie ukweli, sijawahi kumwamini Sinde kabisa katika hizi harakati zetu. Sijui kwa nini bado unamng'ang'ania.
Jo, rafiki yangu, kuna kitu kimoja nitakifanya mpaka utafurahia.
Ndio maana nakupenda rafiki yangu, hutaki kupoteza muda kabisa. Vipi Nancy ameshaenda kwa babake?
We, Nancy hataki kabisa kusikia kwa babake. Yaani hataki, hataki kabisa.
Ni lazima aende hata kama kwa mabavu. Nafasi hii sitaki tuipoteze kabisa.
Sikiliza rafiki yangu, Nancy nimeongea naye, nimemuelewesha vizuri kabisa. Lakini amekataa katu katu na akasema tusimshirikishe kwenye mambo yetu ya siasa. Sasa na mimi naogopa. Kwa sababu kipindi kile alitoroka nyumbani kwa sababu sisi tulimlazimisha kwenda kwa babake. Naogopa sije akatoroka tena.
Na kuona wewe hutaki tena hii nafasi. Sema ukweli, tusije tukapoteza muda na fedha zetu kama uchaguzi uliopita.
Sasa rafiki yangu, wewe ulikuwa unanishauri nifanye nini? Au ulikuwa unataka tufanye nini?
Ukitaka ufanikiwe, fanya juu chini, Nancy aende katika ile nyumba kuwachanganya. Najua kazi yetu itakuwa rahisi sana, na hii itatufanya tumuondoe kirahisi Madam Veronica.
Hivi wewe unajisikiaje kuwa chanzo cha maugomvi ya kila siku humu ndani?
Hao, mbona sikuelewi?
Wewe unajua kabisa kama kuna vitu haviko sawa kuhusu wewe kuishi humu ndani, lakini bado unatafuta vitu vya sababu sababu vya kijingajinga tu ili mradi uongelewe.
Eh, kwani tatizo nini? Mbona unanipanikia bila sababu?
Sasa Nama anakosa gani hapo eh? Amekosea nini?
Hivi Derek, unafikiri angekuja mezani kwa muda ambao unatakiwa hapa? Unahisi labda kuna mtu ambaye angemuulizia au kuongelewa au haya mambo ambayo yametokea angetokea?
Hiyo sio sababu bwana. Acha kutetea ujinga. Baba kwa hili amekosea na sisi wote ni mashahidi, tumeona mwanzo mwisho. Stop.
Kwa hiyo unafikiri sikuja mezani kwa makusudi au?
Ndiyo, kwa nani ambaye hakujui wewe? Unapenda tension za kijingajinga sana.
Ulitaka mpaka nikiuma tumbo la period nikupe taarifa? Ijue mipaka yako. To me you are just a brother.
Na sio personal secretary wangu. Alafu sio unaongea ovyo tu. Hujui mtu akija mezani ana dharura gani? Haya basi na hicho chakula kula mwenyewe.
Namo. Namo. See this? Bro. Bro, imekuwaje tena?
Picha gani Desire? Na amezitoa wapi?
Miaka 3 iliyopita niliamua kujiingiza kwenye biashara ya kuuza mwili ili tu niweze kukidhi mahitaji yangu ya chuo na ili niweze pia kulipa ada. Haikuwa dhamira yangu na wala sikuwa napenda kufanya hivyo, lakini ni
Au mama,
najua mama,
nakuonea huruma mwanangu kwa haya magumu unayopitia dada, pole. Nisamehe mama yako kwa kutokutimiza wajibu wangu.
usiseme hivyo mama. Kwanza si unajua kwamba unaumwa, Alafu unatakiwa upumzike, ule vizuri, ukae sawa.
Desire, mama yako alitaka usome na usome, lakini sio usome kupitia haya magumu unayopitia. Natamani hata uache chuo ili tukikaa vizuri uanze tena. Eh mama?
Sasa mama, chuo si nimebakisha mwaka mmoja tu. Acha nimalize huu mwaka, kila kitu kitakaa vizuri, sawa? Au wewe mamangu unapenda kuendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Mi nahangaika ili kesho yetu iwe nzuri, sawa?
Kwa siku mwanangu utapumzika na haya yote itabakia stori. Sawa mama?
Sawa mama. Mi mwenyewe leo huko nimeenda, biashara haikuwa nzuri sana, nimefanikiwa kupata wateja wawili tu. Hapa nafikiria hata sijui kesho nakununuliaje dawa mamangu. Alafu wiki ijayo kuna mitihani, ada yenyewe sijalipa mama. Mungu nisaidie mimi.
Mwanangu Desire, usijali. Hiyo hela ndogo uliyopata kapunguze deni chuo. Dawa mimi hata wiki ijayo nitafuata. Mungu atanisaidia mama, nitapona.
Yule, si ndio? Na kufanya ongeongee ovyo tu ndani.
Hapana baby. Mimi sijui chochote kuhusu mizigo.
Naona umedhamiria kunipa kesi Nandi. Niende jela, si ndio? Ili nikifungwa endelee na starehe zako.
Ukweli mimi sijui hayo maua yametokea wapi, mimi sijui.
Leo nimethibitisha kumbe huna mapenzi na mimi. Nimekuonyesha mapenzi yangu yote, nimekufungulia biashara na kukupa chochote unachotaka. Unaamua kufanya ukahaba ndani ya nyumba yangu? Na ndio ni dharau sana.
Naomba basi nafasi niongee hata kidogo please. Eh? Ukweli mimi sijui kabisa vitu vimetokea wapi. Ndio kwanza nimevipokea hapa. Niangalie vimetoka wapi. Eh?
Unawezaje kupokea mizigo ambayo hujui imetoka wapi? Nani kaileta? Na unaisign? Hivi ungesign kitu cha haramu hapa? Unaona mimi sina akili, sio? Mimi sina akili.
Baby, basi. Naomba basi unisikilize. Eh? Mimi najua nikuelezea utanielewa tu. Alafu utajua kabisa kama mimi
Hey! Hebu twende kwa hizi ndani, mkahaba mkubwa wewe.
Yes mama.
Niko tayari, ila naona kama mna mazungumzo muhimu sana. Mnaonaje nikiwaacha mmalize then mtaniita twende?
Mazungumzo tulikuwa tulishamaliza. Hivi mgeni ndio alikuwa anaaga aondoke hivyo.
Umependeza sana Nancy. Sijakuona siku nyingi mwanangu.
Asante.
Joa, naona tutaongea kesho ofisini. Sasa hivi ngoja nimpeleke akale ice cream. Maana ice cream ndio ugonjwa wake. Usipompeleka ananuna.
Haina shida madam.
Ngoja nikachukue basi pochi ili tuondoke.
Afue mama, mambo ya kukaa unamshauri mama yangu upumbavu wako, naomba uache. Yaani ni kama vile tu una
Kiukweli leo nimejisikia vibaya sana. Hivi naomba nikuulize swali. Kwa nini baba huwa anamchukia Nama sana hivyo? Kuna nini kati yao?
Baby, tujadili mambo yetu. Mambo ya humu ndani tuachane nayo. Ni mengi mno. Yaani tu focus tu kwenye mambo yetu ya engagement, okay?
Sawa, lakini baba na mama kugombana vile tena mbele yetu haipendezi kabisa.
I know.
Nimekwazika kiukweli.
Okay, ni sawa. Vipi maandalizi kwa upande wenu yanaendeleaje?
Maandalizi yanaendelea vizuri, ila sina uhakika kama mama na baba watakuja. Na kama itakuwa hivyo basi hawatokuja. Sijui hata siku yangu itakuwaje.
Hey, wala usiwe na wasiwasi, okay? Wale ni wazazi na wote tunajua wako mbali. Lakini maadamu wazazi wangu wapo, watakuwepo, hakuna shida. Don't worry, okay?
Sawa. Ila nilikuwa na shauri kitu. Tukimaliza hii sherehe yetu ya uchumba, nilikuwa naomba tusikae muda tufunge ndoa kabisa. Kwa sababu unaelewa kabisa tamanio langu hasa kubwa ni nini. Nahitaji kuzaa na wewe. Na siwezi kuzaa nje ya ndoa. Na ili furaha yangu iweze kutimia, inabidi tufanye hivyo baby.
Okay. Hilo la ndoa baby, nafikiri ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Tufanye haya sasa hivi, let's focus kwenye engagement. Hiyo ni hatua nyingine, itakapofika basi heri. Sawa.
I miss you baby.
Me too.
Usijali. Mimi nitamtafuta Rahim na nitaongea naye vizuri. Na kuhusu hizo picha hawezi kuzifanyia kitu chochote. Sawa?
Sidhani kama mtaelewana. Kwa sababu anaonekana ni kadhamiria haswa yani kunichafua. Because ukifikiria mimi in real sense siwezi kuwa na Rahim kimapenzi Tilda. Niko na Lorenzo na unajua ni jinsi gani ninavyompenda Lorenzo. Lorenzo ndo kila kitu kwenye maisha yangu sasa hivi. Naanzaje kuwa na Rahim? Mimi sijui kama mtaelewana.
Nalielewa hilo, huna haja ya kunielezea. Wewe kaa kimya. Huyo Rahim niachie mimi. Trust me, yataisha. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Muda wowote, saa yoyote ukinihitaji. Vipi, umeshakula?
Sijakula na wala sijisikii kula. Usijali, nitakula kesho.
Hapana bwana. Hata hivyo mimi mwenyewe sijala, nimekurupuka tu. Kwa hiyo ngoja niwapigie walete chakula tule kwanza hapa pamoja.
Unajua naweza nikakupiga na naweza nikakupiga mpaka nikuue mwanamke. Lakini mwisho wa siku haitasaidia. Kenge mkubwa wewe. Huo ukabako nenda kaendelea huko. Mimi na basi sitaki tena. Ni bora tuachane tu.
Kuniletea maradhi mimi.
Baby, kwa unapenda kumhukumu mtu bila kumsikiliza? Ungenisikiliza kwanza ndio unihukumu. Mimi naomba nikachukua simu tumpigie hapa afu msikie kama mimi na yeye tuna mahusiano.
Na akisema mna mahusiano?
Wewe nifanye chochote ambacho nitakachotaka. Lakini mimi sina mahusiano naye, zaidi ya biashara tu.
Hebu kata hiyo simu yako. Kaleta simu.
Hebu nyewe msikilize. Mimi natamani pale yule baba yule. Lile liugomvi nitamani baba alikuze liwe likubwa likolee mpaka ule na mafukuzwe. Yaani mwenzano simpendi yule dada. Simpendi mimi yule. Yaani ningecheka, yani ningecheka mpaka basi. Haya, umpendi kwa sababu gani? Na akifukuzwa unapata faida gani? Unapata faida gani kwa mfano?
Nitaka kushangaa usikie bosi wako anasema mdomo sikuwasha, na hivi anavyokupaga vibukuteni teni tena. Mdomo ulimi unakuwasha.
Wewe unataka nimtetee yule mzee mimi atanisaidia nini? Atanisaidia nini kwa mfano? Eh? Kwanza yule mzee mimi simpendi. Unajua simpendi? Mzee anatuma kama nini? Afadhali hao makabacholi wenyewe watumi hivyo.
Hivi humu ndani kati ya baba na mama nani anatuma zaidi? Na katika ugomvi leo kulikuwa na ugomvi? Ugomvi juzi. Ugomvi ulikuwa ugomvi bwana. Leo kuna ugomvi gani? Yaani katika siku ambayo nimekasirika. Nimekasirika, sijapenda kabisa wala hujadamshi kabisa.
Kabisa shoga yangu. Maana ugomvi umepooza, sio kama siku ile. Mama alicharuka. Unajua kucharuka? Maana walizipiga kama Van Damme kwenye ulingo na bolo yanki.
Yaani sijui mkoje. Kwa nini hampendi amani? Yaani mna kazi tu ya kuchochea ugomvi. Sijui mkoje.
Bibi we, la ya nyumba kuchangamka. Maana nyumba imepooza kama uji uliolala. Sisi wengine watoto uswahilini tushazoea vichambo asubuhi, jioni ngumi, fulu kuchaniana vijola.
Ila tendembe turudi nyuma, mjue namuonea huruma sana Nama. Yaani na humu ndani walivyomkamia sijui kama umwezi ataumaliza salama. Na sijui akimfukuza ataenda wapi.
Namba ya simu. Taja namba. Taja namba.
Leta sasa.
Piga weka loudspeaker.
Sikia nikwambie Gasto. Nilishakwambia muda mrefu sana. Mimi niko kwenye mahusiano yangu. Na nampenda sana mume wangu. Eh? Lakini kwa nini unapenda kuniharibia ndoa yangu wewe? Eh?
Nandi, siwezi kuwa na raha maisha bila mapenzi yako. Kwa mwaka wa pili sasa nakufuatilia, ila bado huoni kabisa thamani ya mapenzi yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kama kweli unanipenda naomba uheshimu mahusiano yangu. Kwa sababu hata iweje mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja hata siku moja. Na naomba kuanzia leo usinitumie tena hivi vitu vyako.
Okay, sawa. Naomba nisamehe kama nimekukera, ingawa sitaweza kuacha kukupenda. Naomba nafasi hapa nikuonyeshe jinsi gani unatakiwa kupenda na
Kata simu kaba mkubwa wewe. Hivi unafikiri maongezi yenu atafanya mimi nisiamini kama mwanaume wako? Unafikiri sitaamini kama mwanaume wako huyu?
Baby, lakini si umemsikia mwenyewe hapa jinsi alivyokuwa anaongea. Mimi sina mahusiano naye yoyote yale. Eh? Mimi najua tu nataka tu kunionea.
Na nikirudi ukuje uniambie mmefahamiana vipi na huyu mwanaume? Mmekutana wapi mpaka mfike hatua kukutana zawadi hapa nyumbani? Umenisikia? Kenge mkubwa wewe. Wewe.
Da Jessica. Hivi wewe unamuonea huruma na Maipo kwa kipi jamani wewe dada? Kwa kipi? Eh? Yaani mimi ndo natamani aondoke leo kesho. Yaani siku hiyo nataka nilewe mwenzenu. Nilewe jamani, si mtanibebaje? Yaani mpaka nibebwe.
Ah jamani, mjadala uishi. Na maana naona midomo tu kazi haifanyiki. We Galda na mama, chukueni mashuka pandisheni juu mkishamaliza hapo. Na hicho uvivu usage juisi kabla ya kwenda kulala. Maana wewe unaachaga kazi hapa unaenda kulala na ukilala unatuamkia hapa saa 4. Hiyo tabia siitaki. Maliza weka kwenye friji ndio uende ukalale. Maana asubuhi Malkia sija kaamka akatufukia. Sipendi makelele, sipendi kukosa amani. Nadhani mmenielewa.
Sawa mama ya kiroho.
Nancy, mbona unaniangalia hivi? Kuna kitu nataka kusema?
Hivi mama, unaonaje kama ukiachana na siasa?
Niachane na siasa? Kuna nini mpaka unaniambia niachane na siasa?
Maana mama, mimi naona hizo siasa zako hazikuletei faida yoyote. Zinakufanya tu kila siku unaishi roho juu juu. Na unafanya mambo ambayo hata wewe mwenyewe huyapendi. Sasa zina faida gani mama? Ila labda tu nikuulize swali. Kwani wewe usipokuwa kiongozi unapungukiwa nini?
Kwanza kwa nini umeamua kuniambia maneno kama haya? Kuna nini? Au umeona kuna kitu gani?
Basi tu mama, mimi sipendi kukuona unaishi maisha ya kufeki. Hivi unajua mama unaishi maisha fake sana. Yaani ili mradi tu uendane na matakwa ya watu wengine au upate kitu fulani.
Nancy mwanangu, hayo ya Veronica ni ya ziada tu. Ila nina kitu changu cha muhimu kilichosababisha niombe wewe ukakae kwa babako. Nilichokuwa nataka ukakae kwa babako ili kuepusha maneno maneno. Unajua mwakani mimi ndio naingia kwenye kampeni. Ili nitakapoingia kwenye kampeni hata wakiongea maneno maneno yao wasiweze kukuingiza na wewe.
Sasa mama, mimi hapo naingiaje? Hivi mama, umesahau kama mimi ni above 18? Nina haki yangu mwenyewe ya kujichagulia maisha yangu ya kuishi. Na mimi mwenyewe ninajua nani niishi naye nani nisiishi naye. Sasa haya kwenye hayo maneno mimi nitaingiaje? Ila mama, mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Kuanzia leo mama, sitaki kabisa mimi kusikia hizo story. Wewe tafuta njia zako mwenyewe za kumshinda Madam Veronica. Najua mama una mbinu kibao unaweza ukatumia ukamshinda huyo Madam Veronica, lakini mimi sitaki kutumiwa. I'm so sorry mama.
Nancy mwanangu, mimi wala huko siko kabisa, siko kabisa, ni mawazo yako tu. Ila nakuahidi kuanzia leo hii sitaongelea tena hilo swala.
Haya sawa. Haina shida. Na utanipa sana amani ya moyo mama, kama kweli unaoyasema utayatekeleza. Ehe, tena nimekumbuka. Mama, nakuomba. Nakuomba kabisa umwambie huyo dada Joy. Tabia yake anakushinikiza wewe ufanye hayo mambo. Mimi sipendi. Ipo siku nitamfuata kwa nyumbani kwake, nimpe makavu yake kabisa. Leo nimemstai.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Oh, nitamwambia kila kitu Kalekwa. Naomba unisamehe sana.
Ila nitachelewa kidogo kwa sababu ninamtafuta. Nikimpata tu nitamueleza kila kitu ninachokijua. Naomba samahani sana.
Lorenzo, nataka kujua mpaka sasa hivi biashara inaendeleaje? Na vipi kuhusu yale magari uliyokuwa unafuatilia?
Biashara inaendelea vizuri tu mzee. Everything is fine.
Sasa mbona hukunijulisha? Umekaa kimya tu wakati nilikuambia kabisa ukishatoa hayo magari unijulishe, kwa sababu kuna wateja wangu wanataka kuja ofisini kwako kuyaona.
Kwa sasa mzee, unategemea mimi nitakwambia saa ngapi wakati wewe uko busy na kimada wako muda wote? Umeendekeza mapenzi. Eh? Umekuwa kama teenager sasa hivi baba. Unashindana na ulipotokea.
Kuwa na adabu shenzi wewe, tena ujiheshimu. Mimi ni baba yako hata iweje. Kuanzia leo sitaki uzungumzie habari ya mahusiano yangu kama vile mimi ni mshikaji wako. Nimekuuliza masuala ya biashara, nijibu biashara. Haya mengine achana nayo, hayakuhusu.
Kwa hiyo ninachozungumza mzee ni uongo au? Wow. Kwa hiyo wewe unataka mimi nikuache? Ufanye unavyojisikia kwamba 90% ya maisha yako sasa hivi mzee unachowaza wewe ni mapenzi tu. Huo muda wa kudiscuss familia pamoja na biashara unaopata saa ngapi? Hivi unategemea mimi nijipendekeze kwako nije tu nianze kujizungumzisha biashara wakati wewe mwenyewe interest huna? Ha?
Unajipendekeza, unanipa taarifa.
Baba wewe kama umeamua kuendekeza mapenzi, endekeza mapenzi, mimi nitafanya kazi.
Kwa hiyo unajipendekeza kwangu. Alafu mimi ndio naonekana tu. Wewe ambaye unaingiza wanawake kwenye nyumba ya baba yako, hujioni kabisa. Huoni kama ni mkosaji wewe?
Sasa kwa taarifa yako mzee, wanawake ambao wanakuja humu ndani sio wote wanakuja kwa ajili ya mapenzi. Tuna discussion zetu tofauti tofauti za mambo mbalimbali ya kimaisha.
Vikao chumbani.
That's none of your business mzee.
Huna heshima kabisa wewe. Tena huna adabu. Umekuwa mshenzi, mchafu, muhuni. Kutwa nzima wanawake na mapenzi. Hii tabia umetoa wapi wewe?
Mzee, unaniuliza tabia nimetoa wapi? Ha? Unataka kusikia jibu au unataka nikujibu kitu kikukere?
Unataka kunikera?
Ah, nakuuliza. Hii tabia nimetoa kwako wewe. Na unajua kama vya kurithi vinazidi. So now you know.
Nzuri, nzuri, nzuri. Baba zake nzuri, nzuri.
Alafu mama, unajua jioni mtoto inabidi umpeleke hospitali. Maana naona na siku ya tatu hivi hata hali vizuri. Na hii sitakuwa na minyoo huyu.
Mimi leo na mkutano na wanawake wenzangu. Hai, huko hospitali naenda saa ngapi?
Sasa mama, mtoto anaumwa. Ina maana tukae ndani hivi tumtizame tu?
Haya yote umeyataka wewe.
Mama, nimetaka mimi kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi sijakutuma umpige Kivu na kumfukuza. Mimi ugomvi wangu na Kivu ungetuacha tu. Kwani kinaharibika kitu gani?
Hivi mama, haya maneno unaongea wewe au?
Sasa hapa unaongea na maiti au umenifanya mimi msukule? Ni mimi ninayoongea. Nilishakwambia hivi, mimi ugomvi wangu na Kivu uwache, usiuingilie. Sasa unaona matokeo yake? Umeyaona?
Kwa hiyo mama, mimi nikuache Kivu anakuvunjia heshima mbele yangu? Eh? Siwezi mimi.
Ndio ungetuacha. Eh?
Ungetuacha. Sasa unaona matokeo yake? Hata sijui mwanangu yuko wapi. Leo siku ya tatu haonekani. Kiko wapi sasa?
Yaani kweli tena wema uende zako. Ila mama hakuna shida, mimi nimekuelewa. Naenda kumtafuta mwanao na kuletea hapa nyumbani.
Kamlete tena na msamaha umuombe.
Hizi lawama hizi.
Hili swala letu la ugomvi nisingependa liendelee. Lakini kama unataka hivyo, sawa, mimi nitatekeleza.
Kwanza huu mjadala wa Nancy na Nama naomba uishi. Hebu tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tukiishi zamani vile. Na wewe mwenyewe kwa wakati wako tumlete huyo Nancy aje aishi hapa na sisi. Mimi mwenyewe nimesharidhia.
Mimi najua umeongea hivyo kwa ajili ya kuniridhisha mimi. Lakini nakwambia Nancy atakuja kuishi humu. Na usalama wake utakuwa mikononi mwako. Sasa ole wako Nancy azulike kwa lolote lile, na wewe utazulika mara mbili.
Mimi na majukumu mazito sana niliyopewa na nchi yangu ili niyakamilishe. Na ndio maana naona kuongelea hili swala la Nancy naona kama vile swala la kijinga tu. Kwa hiyo hilo swala nataka liishe leo hii ili mimi nipate muda mzuri wa kupumzika, kutafakari na kuwajibika kwenye mambo yangu ya kazi. Hilo tu.
Mimi nakujua vizuri sana wewe. Huwa hukubaliki kushindwa hata siku moja. Na ukikubali lolote lile, ujue baadaye utaharibu. Kama ulivyofanya kwa mume wako mpenzi, uliokuwa unampenda sana na mlikuwa mnapendana sana.
Hivyo unataka Nancy aje aishi humu ndani au una lengo la kuamsha vita?
Nakukumbusha tu kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Na usisahau kuwa tunakumbuka sana matukio yako.
Hilo swala naomba life kabisa. Kwa sababu mimi nimeshakubali huyo Nancy aje aishi hapa. Kwa hiyo wewe fanya lolote lile unalotaka. Nafasi ni yako hii.
Nafasi siyo yangu. Nafasi ni ya Nancy. Mwanangu ataingia humu na atakuwa na mamlaka sawa sawa na Nama. Kwa hiyo jitahidi kumlea kwa sababu maisha yake yako mikononi mwako.
Sasa hayo maneno ya vitisho hayo. Hayo ndio siyataki kabisa. Wewe nimeshakupa uhuru utumie. Sio kazi kukaa kuongea ongea ovyo tu hapa.
Mimi nakujua vizuri sana. Na ndio maana ninakupa tahadhari. Mlee Nancy kama mboni ya jicho lako. Na umtunze Nancy kama unavyotunza dreadbook yako.
Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini usipoziba nyufa.